Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika chembe ya mastori ya town. Hapa ndo sehemu pekee ambapo unapata zile za moto moto zote ambazo zimehappen na zinaendelea kuhappen nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, au sio? Yes, sasa Hamisa Mobetto, wengi tunamfahamu, huyu ni mwanadada ambaye ni mwigizaji wa filamu nchini Tanzania, lakini pia ni designer au stylist, maana amekuwa akifanya vitu vingi sana tofauti hapa na pale, lakini ambacho kimempa maarufu mkubwa na watu wengi kumfahamu ni kupitia tasnia ya filamu. Halafu baadaye akaja kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz na wakafanikiwa kupata mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Dylan, au sio? Sasa leo amemeki headline tena kwenye mitandao ya kijamii baada ya kulamba dili nono. Sasa amelamba dili gani hilo? Hebu fuatana mimi mpaka mwisho wa story hii ili uweze kupata undani wake umekaaje, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hakikisha kwamba unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Sasa hebu kabla tujaendelea, hebu sikiliza kwanza dili ambalo Hamisa Mobetto amelamba asubuhi ya leo. Sikiliza hapo kidogo.
Awe ambassador wa brand yetu ya HQ Tanzania kuanzia leo tarehe 10. Ambassador wa brand yetu ni Hamisa Mobetto. Karibu sana.
Naam, Hamisa Mobetto bwana, kama ulivyosikia hapo amelamba dili zito la kuwa balozi wa pedi za HQ. Yes, ni kampuni kubwa kabisa ya uzalishaji pedi nchini Tanzania, na leo hii amekuwa balozi, na si balozi tu bali amekuwa balozi wa kudumu. Kwamba yani mkataba wake hauna mwisho, amekuwa balozi wa kudumu. Ifahamike tu kwamba tayari Hamisa Mobetto ni balozi wa makampuni kadhaa, ikiwemo kampuni ya inayotengeneza nywele na makampuni mengi, sabuni, ile sabuni ya Mo. Kwa hiyo anazidi kupata madili mengi kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye endorsement na makampuni mbalimbali yanaendelea kuwa na imani kubwa sana kwake na wanamwamini kumtumia kama brand ambassador wa bidhaa zao. Sasa comment za watu na mashabiki kuhusiana hiki ambacho amekifanya leo Hamisa Mobetto zimekuwa nyingi sana, kila mmoja akiongea kwa upande wake, lakini wengi wameonekana kumsupport na kumpa pongezi nyingi sana kwa hadhi hiyo aliyoipata au dili aliyolipata, maana wanasema kwamba wakati mwingine anakuzibia mlango mwingine unafunguliwa. Sasa nikaona sio mbaya nikusogezee story hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, alafu mwisho wa siku unadropisha comment yako hapo chini kuhusiana hiki ambacho amekifanya Hamisa Mobetto leo kupata dili kubwa kabisa ambayo inaendelea kumpatia riziki na kumfanya azidi kuwa top, kwa maana ya kwamba kuendelea kuzungumziwa na watu mbalimbali kwenye jamii yake na watu wote ambao ni mashabiki zake. Sasa kwa kwanza huyu hapa mmoja anaitwa huyu anaitwa VV Memes, yeye ameandika akasema kwamba I just love her silent moves, Mungu azidi mfungulia kama uchawi waroge na wao. Kama uchawi waroge na wao. Unajua juzi kati kama utakumbuka kipindi cha nyuma fulani hivi Hamisa Mobetto aliwahi kuhusishwa na masuala ya tunguli bwana. Tukucha masuala ya tunguli, kuna voice note fulani hivi ziliwahi kuvuja kipindi fulani ambapo inaonekana alikuwa akiwasiliana na mganga wa kienyeji kwa ajili ya kumfanyia makorokocho Diamond Platnumz, au sio? Yes, ni voice note ambazo zilivuja na ikaonekana kabisa kwamba alikuwa anapanga kufanya hivyo. Kwa hiyo miongoni mwa sifa ambazo watu wengi walishampatia Hamisa Mobetto kwamba yuko vizuri kwenye matunguli. Sasa huyu hapa anatuambia kwamba kama mnasema kwamba ni tunguli, kwamba hata ya madili yote anayoyapata ni kwa sababu ya tunguli, basi na nyie rogeni tuone kama ni rahisi kiasi hicho. Mara nyingi tumezoea unavyoona mwenzako au mtu kafanikiwa, watu tunakimbilia kusema awe sio juhudi zake, pengine ametumia mizizi. Sasa huyu anatuambia kama unadhani ni rahisi kiasi hicho, basi na wewe katumia mizizi tuone bwana. Huyu hapa mwingine anasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Mama piga kazi mpaka wanaokudharau wakikuona wakuwe vipofu, au sio? Huyu hapa mwingine anasema wow, nimefurahi tafikiri ni mimi vile nimepata hili dili. Huyu hapa mwingine anaandika anasema haya ndiyo mambo tunataka sasa, kazi kazi, kwamba wakati wengine wanafanya kiki kuendelea kutrend na watoto, wewe piga kazi mama. Tunafahamu kwamba that is the boss lady yupo nchini hapa, na mara nyingi toka afike nchini Hamisa Mobetto amekuwa akihusishwa Na uwepo wa Zari kwa sababu wote Hamisa Mobetto pamoja na Zari wamezaa, I mean wamefanikiwa kupata watoto na Diamond Platnumz. Kwa Zari kuna Tiffah pamoja na Nillan, upande wa Hamisa Mobetto kuna Dylan, au sio? Yes, sasa unaona kama mambo ambayo Diamond anamfanyia Zari ni makubwa zaidi ukilinganisha mambo ambayo Diamond anamfanyia Hamisa Mobetto. Ikumbukwe kwamba hata upatikanaji na kufikia hatua mpaka I mean Diamond Platnumz hakubali kumlea kwa maana ya kuwa responsible kumlea Dylan. Mambo yalikuwa ni makubwa kidogo. Nakumbuka yeye mpaka mahakamani, mahakama ikaamua kwamba Diamond lazima ahusike katika malezi ya mtoto na stuff like that. Kwa hiyo kulikuwa kuna hali fulani ya sintofahamu toka mwanzo. Kwa hiyo unakuta yani mpaka leo hii Diamond ameamua kumlea Dylan lakini kwa amri ya mahakama. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo si mazuri, pengine anapelekea yeye kutokuwa karibu sana na mwanaye ukilinganishwa na jinsi ambavyo ameonekana au anaonekana kuwa karibu sana na Tiffah pamoja na Nillan, au sio? Kwa hiyo comment ni nyingi sana. Huyu hapa mwingine anasema yani Hamisa hata akiwa balozi wa hela lakini tu bado atajipendekeza kwa Dai. Dada amka Hamisa, fanya tu mambo yako. Kwamba hata ikiwa balozi wa hela, kwamba wewe ndio unakuwa brand ambassador wa pesa, lakini bado ataendelea kujipendekeza kwa Diamond. Unadhani comment hii ina ukweli ndani yake? Kwamba ni kweli Hamisa Mobetto hata kama akiwa balozi wa pesa bado atazidi kujipendekeza kwa Diamond Platnumz? Unadhani kuna ukweli wowote kuhusiana na hili? Hebu drop picha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo kwenye post inayofuata tuweze kujua je, haya ambayo wanaeleza mashabiki kwa maana ya watu ambao wanatoa maoni kuhusiana na hiki yana ukweli ndani yake? Ni kweli Hamisa Mobetto anajipendekeza kwa Diamond Platnumz? Hebu picha comment hapo ili tuweze kujua nini ambacho wewe unafikiria kuhusiana na hili, au sio? Yes, huyu hapa anaitwa Official Coco Baby, yeye anasema kwamba ninavyompenda Hamisa na ninavyozipenda hizo pedi, mbona mambo pambe, nitazivaa kwa siku mara 10. Watu wengi wanaonekana kuzisifia sana pedi hizo HQ. Kwa hiyo anasema the way anavyozipenda alafu na ambavyo anampenda Hamisa, basi yeye atajifanya kama itakuwa ndio vazi lake la kila siku, au sio? Yes, jamani, comment ni nyingi sana mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, ila ninachoamini kwamba wewe pia utakuwa na comment zako, I mean utakuwa na maoni yako kuhusiana na hili ambalo Hamisa Mobetto amelifanya, kwa maana ya kwamba amepata dili nono, akiendelea kushindana. Yaani anakuambia nyinyi mnavyoendelea kupiga kushindana na mimi, mimi naendelea kuonyesha mafanikio, acha mafanikio yangu ndio yaongee, au sio? Sasa hebu ndio picha comment yako hapo chini. Alafu kama kawaida mimi nitapita nayo na kabla hujaondoka, hebu gonga like hapo chini, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha kwamba unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Endelea kuwa nasi, endelea kuwa karibu, tutaendelea kupatia habari za moto moto zote ambazo zina trend na kujiri hapa nchini na nje ya nchi ya Tanzania. Hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avocado. Mpaka wakati mwingine, thank you.